Sisi tususpend hii sheria, kila mtu afanye vile anataka. Hii Kenya tukae kama Jamaica basi. Tuvute bangi sisi wote. Tujiongoze sasa bila sheria. Because there's no way mtafinyilia wanyonge hapa chini. Mkiwaambia wafuate sheria na nyinyi huko juu mnahujumu sheria, mnahujumu katiba, mnafanya vile mnataka. People are stealing money in the government, nowhere they are being taken. Mtu anaiba millions of money of our country for our taxpayers' money. Wakati watu wanalala njaa hapa, hawana ajira. Wakati wamama wanalala kwa nyasi hapa, hawana mahali pa kulala, hawana makao. Wakati saizi watoto wametumwa skuli wako nyumbani, na saizi kwa dhati cha mtihani inaenda kufanywa, hawana pesa ya kurudi mashule. Alafu you people, when people steal money from the government, EACC pale na ODPP wanawasafisha. Hizo idara za EACC na ODPP zilitengenezwa nini? Hizo ofisi za kufanya nini? Ama hizo ofisi zibomolewe basi, tufungue saluni hapo. Wasichana wetu wanataka kushukua huko. EACC inafaa ibomolewe saa hizi hiyo ofisi. Tutengeneza kinyozi hapo na saluni. Kwa sababu mmeshindwa na kazi ya kupigana ufisadi. Bado Kenya hakuna sheria hapa Kenya. Hakuna. Sheria inatengeneza mnyonge wa chini anafinyiliwa hapa. Bana, hii katiba hii, no. Hii Kenya bana, things need to change bana. Na mimi nataka kuambia serikali. Na hii sijui ni serikali ama nitasema ni serikali ya manguni ama ni nguni. See, I don't know who my addressing. Sijui ni ngusa ama ndawaambia nini. Hii si serikali hata bana. Serikali ina utu. Serikali itambui mwananchi. Ni serikali gani hii basi? Ni serikali gani? Serikali ambaye watu wanafahamiwa kwa Jubaland, Mandera, watu wanafahamiwa. Wamenyamaza. Nobody is caring about it. Lakini saa hii kitu wako very attentive nayo ni kuiba pesa ya SHA. Hiyo ndio kitu wanaweza achieve the best. Shame on you. So I want to tell my dear Kenyans, get to know from now henceforth, you are at your own. Hakuna sheria hapa na hakuna haki unapewa hii Kenya, hakuna justice in our country. In Kenya there's no justice. There's no justice in our country. Kwa hivyo Wakenya, my dear Kenya, mjue ni nyinyi peke yenu. Hamuna mtu hapa. Hakuna mtu anawajali. And I tell you for free. And if you want to find my truth, watch the space and watch the life we are going to live there in the future. Mtaishi kulia hapo kulia. These people we elect there ni manguruwe. They don't care about your issues. They don't care. Sasa ndio wameanza kuja ground hao wanasiasa hapa. Wanajifanya wanachimba tu barabara, sijui tu nini nini. Jua hiyo miaka 4 watu wamekuwa pale wakilamba, wakiwatukana vile wanataka madharau. Sasa wameanza kujileta chini ground kidogo pole pole, kujifanya kwa urafiki, ndio wajifanye kuna miradi wanafanya, ndio wakuja wadanganya tena wa brainwash kama wajinga, mpewe mandazi na kahawa kama kawaida, mrushe kura tena. Warudi pale wakaibia zaidi. Hivyo ndio wameanza kuleta hiyo push sasa ground. Nimeanza kuona mapema. Angalia sasa kila mwanasiasa hata MCA mwenye huko anamuona 4 years ago ameanza kuja ground. Ndio anajua siasa imekaribia. Si ni kweli?